Diamond Platnumz ameweza kumjibu Mwijaku baada ya Mwijaku kuweza kumkatalia kwamba Diamond Platnumz hawezi kuwa tajiri namba moja kutokea Tanzania awe tajiri wa dunia. Mwijaku alimwambia Diamond kwamba ila Mwambino fala sana, eti ndoto yake kuwa tajiri namba moja duniani. Sasa hapo ulipo hata asilimia 40 ya utajiri wa Vunja Bei haujafikia, halafu unataka namba moja ya dunia. Jifunze kwa Vunja Bei kwanza, miliki nyumba na mali kwa jina lako kama Vunja Bei ndio uweze huo utajiri, acha huo utoto pumbavu. Aliweza kutamka maneno hayo Mwijaku, ambapo hapo ndipo ambapo Diamond Platnumz aliweza kumjibu Mwijaku. Diamond Platnumz asema moja, cha kwanza usikubali kujikatia tamaa kwenye maisha. Kila kitu kinawezekana, mwamini Mwenyezi Mungu na anza kufanyia kazi ndoto yako. Cha pili, mkaribishe tajiri wako popote unapopaamini wewe, tufanye naye mdahalo wa live kwa kuonesha nani anamiliki nini na ni nini ama biashara gani zinamuingizia kiasi gani na benki ana kiasi gani, ili iwe funzo kwa wengine. Aliweza kujibu Diamond Platnumz baada ya Mwijaku kuweza kumkatalia kwamba Diamond ana uwezo wa kuweza kuwa tajiri namba moja kutokea Tanzania. Ikumbuke kwamba Diamond Platnumz aliweza kutamka maneno haya kwamba yeye ndoto yake ni kuwa tajiri namba moja duniani, yani amvue ufalme wa Elon Musk ambaye ni tajiri namba moja duniani, ila yeye ndo anataka awe Mtanzania wa kwanza kuweza kuwa tajiri namba moja kwa sio Afrika duniani. Lakini Mwijaku ameweza kukataa kwa kudai kwamba Diamond Platnumz pesa anayomiliki hata asilimia 40 haimfikii kwa pesa ambayo anamiliki Fred Vunja Bei, ambapo Fred Vunja Bei yeye mali ambazo anamiliki ni mfanyabiashara wa masuala ya nguo, ambapo mpaka sasa ana takribani kila mkoa ana duka moja la nguo za vijana na watoto ambazo anazimiliki. Lakini kwa upande wake Diamond Platnumz yeye ni mwanamuziki, lakini pia anamiliki media na biashara nyingine tofauti tofauti. Kwa Diamond Platnumz amedai kwamba kama Mwijaku anahisi kwamba yeye anadanganya hata kichwa, basi anataka amkaribishe huyo tajiri wake popote alipo ili waweze kufanya mdahalo ambao utakuwa live na kuonyeshwa nani anamiliki nini na ana biashara gani zinazomuingizia kiasi gani na benki ana kiasi gani, ili iwe funzo kwa vijana. Ikumbuke kwamba Diamond Platnumz yeye aliweza kutoa mtazamo wake wakati yupo kwenye uzinduzi wa Wasafi Festival, huku akidai kwamba yeye ana bidhaa mpya ambayo atakuja kuitambulisha ili iwe funzo kwa vijana na ambayo itang'ang'aniwa zaidi. Fred Vunja Bei ambaye mpaka sasa hajajibu kitu chochote, kwa mjibu wa Mwijaku anadai kwamba mpaka muda huu ameandika proposal ili waweze kukutana kwenye huo mdahalo ambao wengi wameutamani sana kati ya Diamond na Fred Vunja Bei.